Naitwa Mr. Zakaria Kidava, mkazi wa Dar es Salaam. Sisi tuliwahi kufika hapa na magari yangu niliyokodi ya kubeba vifaa vyangu kwa ajili ya kusafirishia hiyo feri. Tulifika mapema kabla ya hiyo feri kufika muda wa saa. Sasa baada ya kufika, tuliendelea kusubiri feri huku nilikuwa nimewajulisha kuwa nina gari tatu naomba zivushwe kwa ajili ya kupeleka vifaa hivi vya ujenzi wa main line ya umeme kule huko ambako feri inakwenda, unaitwa Bwisya au kisiwa cha Ukara. Baada ya kufika feri, walishuka watu idadi kubwa sana, wasiopungua karibu 300 na kitu mpaka 400. Lakini mimi nilikuwa naonana na in charge ya hii feri ili kusudi nimjulishe juu ya magari yangu na namna ya kuvuka kivuko. Sasa tukiwa tunapishana na wale watu, nilibahatika nikawakuta, nikamuona in charge, nikamuomba, akasema hapana, watu ni wengi mno, haiwezekani, na wamekuja kufanya gulio siku ya Alhamisi, huwa wanafanya mnada hapa, wamekuja kwa ajili ya kupata huduma, kwa hiyo watakuwa na mizigo mingi. Alafu isitoshe pana fuso ina mahindi kama gunia 100 na pana makreti ya soda, akisema huwezi kusafiri sasa hivi. Hiyo basi tukawa tumekaa tunasubiri awamu ya pili atakapokwenda arudi. Baada ya kumaliza mnada ule, feri imefika muda wa kuondoka, waliingia upaza, walipakia hizo kabla ya wanavyosubiri wale watu wafanye gulioni, wafanye mambo yao ya manunuzi, basi walipakia magunia yale ya mahindi gunia 100, wakapakia kreti za bia 220, wakapakia kreti za soda 100 kama na 50. Sasa kukawa na hao waliokuja kununua vitu bado wana magunia gunia yao, mizigo mizigo yao ikaenda hapo. Sasa wakati sisi tumeshakata tamaa kwenda, niliomba wale madereva waendelee kushusha mizigo yangu hapa, nisubiri kuja kupakia awamu nyingine watakayokuwa wamerudi. Baadaye nilikuwa na kijana wangu ambaye tuko naye safarini, nikamuomba baada ya kuwa wameshapakia mizigo yao nimuombe aende. Ikiwa kipindi hicho mwishoni waliona paruu waongeze gari ile ambayo tumepakia mizigo michache ambayo ilikuwa bila hivyo, wale wenye gari walianza kulalamika kwamba hatuwezi kuwaweka sisi hapa, itabidi tulipe waiting charge. Tukawaruhusu waende, wakabeba mizigo michache, walitubebea kama lori za stay ambazo ilikuwa na wastani wa kilo 500 500. Ikabidi tuweke na viroba vingine kuzuia mchezo wa zile lori katika kile kale kakenta. Baadaye waliita ile kenta iingie. Ilivyoingia ile kenta, nilikuwa nimemuomba kijana asikize gari na aende akashushe mzigo, na kule nimempigia simu injinia mmoja alikuwa kule kwamba apokee atuelekeze wapi tukashushe mizigo hiyo. Baadaye nilibadilika kwa kijana nikisema naomba niende mimi. Wakati niko kwenye feri na feri imeanza kuondoka, maana ilikuwa inanisubiri kama mtu wa mwisho. Ikiwa imeanza kuondoka, nilikumbuka kuwa sijawalipa madereva wale ambao walituletea mzigo mpaka hapa na hawajamaliza kushusha. Basi nikalazimika kumwagiza dereva niliyemuomba